Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله مستقيم وعلى آله وصحبه وسلم. نويت تعلم والتعليم ونفع والانتفاع وفاد والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودلالة على الخير. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu na kipenzi wetu Saidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunarudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetunemesha neema Uislam, neema iman na kutufikisha siku kama leo ya Ijumaa katika mwezi wa Rabiul Awwal. Amin ya Rabbil Alamin. Tulikuwa tumefikia Suratul Layl katika juzu amma yetu, tunapitia katika tafsiri yetu al-Muyassara. Tulikuwa tumefikia aya yake ya 4, inna sa'yakum la shatta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika sa'i yenu ni mbalimbali. Yaani wanachuoni wanasema sa'i yenu ni mbalimbali, wakimaanisha amali yenu, juhudi zenu au juhudi ya zenu ziko tofauti tofauti. Kuna wale wanao juhudi iliyokuwa juu, kuna wale waliokuwa na juhudi iliyokuwa kati kwa kati, kuna wale waliokuwa na juhudi iliyokuwa ya chini, na kuna wale wenye hawana juhudi kabisa. Inna sa'yakum la shatta. Kuna wale wenye kuwa na imani na wanapupia kufanya mambo ya kheri, hawachoke kufanya mambo ya kheri, hali yao inakuwa ni juu. Na kuna wale wana hali yao ni ya katikati, na kuna wale hali yao anafanya jambo la kheri lakini ni kama anasukumwa sukumwa. Na hawa wote katika hawa watapata yote yaliyo waliotanguliza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mema katika waliotanguliza, wataishi kwa wema hapa duniani na kaburini. Mwisho wao itakuwa hapa duniani wataishi kwa wema, kaburini wataishi, watamalizika kwa wema, watapata husnul khatima na kuishi maisha bora au maisha ya neema kaburi, na siku ya mwisho watapata neema ya siku ya mwisho. Na hivyo hivyo wenye walikuwa hawana amali njema, watu wabaya wenye kutupia na kufanya mambo mabaya na kugaspie au kutumia mali zao, kutumia neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaneemesha, kuzitumia katika njia zisizofaa, katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kudhuru watu waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa nao mwisho wao itakuwa mbaya. Duniani watamalizika vibaya, kaburini watapata adhabu ya kaburi, na siku ya mwisho watafikia mahali pabaya. Inna sa'yakum la shatta. Fa amma man a'ta wattaqa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiendelea, ama yule mwenye kutoa na mwenye kuwa na uchamungu. Na hapa wanachuoni wamekusudia, wanasema alikuwa akikusudia katika hii haya, akikusudia Sayyidina Abubakar Siddiq. Fa amma man a'ta wattaqa, ama yule mwenye kutoa katika neema, katika mali au neema Mwenyezi Mungu kamuneemesha nazo, au mali Mwenyezi Mungu kamuneemesha nayo, wataka, na akawa na uchamungu, basi wanachuoni wanasema ni Sayyidina Abubakar Siddiq alikuwa akipupia kutoa mali yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila akasikia jambo la kheri, Sayyidina Abubakar Siddiq alikuwa kumstari wa kwanza kwa kutekeleza au kwa kufanya kitu ya kheri, kwa kutekeleza katika kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata wanachuoni wanasema aya iliteremuka kwa kuwa Sayyidina Abubakar katika ile mambo ya kheri, mali zake alikuwa akizitakdimisha kuzitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa hata watumwa ananunua watumwa, kisha baada ya kuwanunua anawaachilia huru, anawaliberea, anawaachilia huru kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akapata lawama kwa watu wote, kwa kuwa watu wote ni materialist, familia ama watu wengine wa rafiki materialist.
Ikiwa kama wewe kazi yako ni kutoa, hauna revenue yoyote, hauna kitu yote na unapotoa hakuna kitu yote na kurudilia, basi watu watakushawishi wengine. Hata wanasemekana watu wake wa familia wakakuwa naye wadui, wakamshambulia Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, wakamsaja, kwa nini wewe kazi yako unanunua watumwa kiholela holela, unanunua watumwa kisha unawachilia huru? Kwa nini wafanya hivyo? Badala ya kununua watumwa unachagua watumwa wale wenye watakuingizia mali, kwa kuwa vile vile watumwa walikuwa wakichukuliwa kama mifugo, wakichukuliwa kama vitu. Ni lazima uchague yenye kuwa kitu kizuri, mtumwa mzuri mwenye atakuwa utainvestire ndani yake. Sasa wakakuwa na lawama kama hizi wakimtupia Sayyidina Abubakar Siddiq, lakini imani ya Sayyidina Abubakar Siddiq ilikuwa ni nzuri, imani yenye kuwa na utulivu, hakukuwa na babaishwa na chochote. Katika kisa alimununua Sayyidina Bilal radhiallahu ta'ala anhu na akamwacha uhuru. Alikuwa akiadhibiwa na mabosi wake ama matajiri wake walikuwa wakimwadhibu Sayyidina Bilal radhiallahu ta'ala anhu, na hasa alipodhihirisha imani yake ya kuamini na ya kusilimu, ya kuingia Uislamu. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna, na akawa ama yule mwenye kutoa katika mali yake na kuwa na kutanguliza ucha Mungu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akawa anaswadikisha kwa yale njema, anaswadikisha kuwa kuna malipo atapata baada ya wema anafanya, anatarajia malipo. Wasaddaka bilhusna fasanyassiruhu lilyusra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tutamsahilishia, tutamfanyia wepesi katika mambo yake. Yani katika mambo yake atajikuta mambo yake ya kheri yote iko namkurubia. Naam, ndugu zangu Waislamu, wakati mwanadamu au Muislamu anakuwa katika mstari ya imani, anakuwa roho yake inakuwa anapupia katika jambo la kheri, na Mwenyezi Mungu anamkurubishia kheri, anakurubishia njia za hizo kheri. Unakuta watu wengine iko na kitu anataka kufanya kheri, lakini kutokana na moyo wake haina imani, unakuta ile jambo la kheri inakuwa ni nzito kwake, yani hafikie. Anaweza kuwa iko na mali anataka kuitoa fi sabilillah, lakini hajui atatoa wapi. Yani Mwenyezi Mungu hakumrahisishia njia ya kupata ya kufikia ile kutoa. Lakini unakuta wale waja wema kisawasawa, kila anakuwa Mwenyezi Mungu anamrahisishia hapa na hapa, anapata jambo la kheri, anapopia anafanya. Yani jambo za kheri zinamfuata ni yeye. Fasaniyasiruhu lilyusra, Mwenyezi Mungu anamfanyia njia zote za kheri, Mwenyezi Mungu anamfanyia sahal, anamfanyia wepesi kuzifikia bila juhudi yote, bila kusumbuka yote. Utamkuta mambo ya suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazitekeleza kawaida kawaida, tofauti na yule mwingine unamkuta kutekeleza suna bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mzito sana, ni mzito kabisa. Swala yenyewe ni mzito, suna ni mzito zaidi. Jua kama haujaingia kwa hii aya fasaniyasiruhu lilyusra, kwa kuwa Mwenyezi Mungu pindi anataka kurahisisha mambo ya kheri, jambo lote kwako inakuwa ni rahisi kufanya. Maana kile ukifanya jambo unapopia utakuta mtu ni tajiri. Sisi tunajua katika mafilosofi na malojike tunaishi nazo, tajiri hakwenda swali suna. Yaani pindi unapomwona mtu ni tajiri na anaswali na suna, basi yule unabidi kumbashiria kama Mwenyezi Mungu ni huyu ni katika miongoni ya wale watu Mwenyezi Mungu anawarahisishia njia ya wepesi ya kurubisha kwa kheri. Kwa nini? Ili daraja yao iendelee kupanda. Kwa kuwa daraja imani, ndugu zangu Waislamu, daraja imani huwa yaongezeka. Daraja ya imani kwetu inaongezeka, ya wamalaika ndio inabaki stable. Wamalaika imani zao la yazid wala yankus, yani malaika imani yao inabaki stable, haiongezeki haipunguke. Lakini imani ya waaminifu wanadamu huwa yaongezeka du jour au jour. Wasaddaka bil husna fasanuyasiruhu lilyusra wa amma man bakhila wastaghna, ama wale waliotanguliza ubakhili, na wakajitosheleza kutokana na watu, yani hawakuwa na haja na watu wote, wakajitosheleza. Yani ubakhili, akawa mgumu wa kutoa katika jambo lolote, mgumu, anaona katoa atapungukiwa, akatoa mali yake itapunguka, akatoa atapoteza, akatoa atakuwa maskini. Wastaghna, na akawa anajitosheleza. Wakadhaba bilhusna, Baada ya kuwa mubakhili, baada ya kushika zaidi, hataki kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akawa anajitosheleza, hataki kuona, hana haja ya watu. Wakadhaba bilhusna, na akawa mwenye kukadhibisha kwa yale njema, akawa kukadhibisha kama baada hii kheri watu wanatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu watapata malipo, yanakadhibisha, yanaona kama ukitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hutapata malipo, utakuwa unapungukiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fasanuyassiruhu lilusra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema huyu naye atafanyishiwa usahala, atafanyishiwa wepesi, lakini wepesi gani? Ya mambo mabaya. Yaani itakuwa sasa yeye alikataa kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, alikataa kufanya jambo ya kheri katika mambo ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kujiongezea daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamurahisishia, kwa kuwa alishindwa njia, atarahisishiwa njia mabaya. Ndio pale wanachuoni wanasema alwaqtu lam tushghiluhu bitaa shaghalatuka bilma'siya. Imam Shafi alikuwa anasema alwaqti, wakati yako, yani taa yako, ile taa yenye wewe unajere, ikiwa kama huishughulikie kuinvestire ndani kwa mambo mazuri, basi ujue kwa ile muda wako itakuwa ni contraire, itakuwa ile wakati, ile faragha ya wakati itakuwa inaingia katika mambo mabaya, huenda mambo ya maasia, wala audhu billahi, ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mali ni hivyo hivyo, hata mali ni hivyo hivyo. Mali ikiwa kama huishughulikie kuitoa katika kuifanya kuitoa katika njia, katika mambo ya kheri, katika jambo ya mambo mazuri, katika kujikurubisha nao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ile ile mali automatiquement itakupeleka katika mambo mengine mabaya. Kwa kuwa katika jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu katumba, kuna kila mtu anakuwa kama na chombo ndani yake, iko kama na chombo ndani ya moyo wake. Ile chombo na, ni kama tuseme ni vase, iko kama sous forme ya vase au chupa fulani iko ndani ya kila mwanadamu. Ile jambo imetajazwa na imani, na kujaza na imani maana nini? Maana tajazwa na mambo mazuri. Maana ni lazima ile kitu ile chombo ijae, ni lazima ile chombo ikuwe kwenye ikuwe inafinikwa na kitu kimoja, ima imani na ima maasia. Sasa ikiwa kama wewe hutajaza na mambo mazuri, automatiquement, maana ni kitu iko ine, ni kitu iko ine kwa mwanadamu yoyote. Ikiwa kama hutaijaza na mambo mazuri, moja kwa moja itakuwa naingia ndani yake, siko vile itakuwa najazwa na mambo mengine mabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na tutamusahalishia manjia yote mabaya. Wewe hukutaka kutoa katika ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona mitihani zinakukujia. Huku likataa kutoa tu ni $50, inakukujia mtihani gari sijui ilifanya nini na nini na nini, unatoa $1000. Ndio hivyo hivyo, ndio filosofi. Ni mambo madogo madogo yenye sisi hatukuwa na analize katika maisha yetu. Sawa. Na hiyo yote sisi tunatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yawe hata madogo, jua kama ni kinga kwako, ni kinga kwa familia yako, ni kinga kwa watoto zako, ni kinga kwa mali zako. Na ile wewe unasikilia ubakhili kutoa, unasikilia ugumu kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jua kama itakukute tena, itakuwa fois 10 fois 20 ama kuendelea mbele. Ndugu zangu Waislamu, inabidi tujitahidi tusikue mabakhili, na hasa ikitokea jambo ya kupupia kwa ajili ya imani yetu, kupupia kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasanuyasiru lilusra wama yughni anhu maluhu idha taradda, wala haitamfaa wala haimfai chochote mali yake ile yote ulikuwa kibana ukifanyia ubakhili, haitakufaa chochote. Pindi gani? Pindi moja kwa moja utakaporudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pindi utakapofariki. Wangapi walikuwa na miliki kadha wa kadha, wanamiliki sijui manyumba mamilioni, wengine wanakufa na pesa zao kwa makonti ziko chungu nzima, pesa ziko kwenye account chungu nzima. Uende liwahi kutokea maskini anakuja mtu iko kwenye mitihani na akaona kabisa huyu mtu anastahili kusaidiwa, lakini hakusaidiwa, hakumsaidia. Lakini unamkuta ajali inakuja kumpata moja kwa moja, moja kwa moja ajali inampata, pesa zote kwenye banki zinabaki, zinakuwa za wanani? Za warithi. Watu wenye hawakutoelea jasho hata siku moja. Huenda wao walikwenda kutafuta hizo pesa, kutafuta hizo mali, wanalala zao usingizi, usingizi mnono kabisa. Wewe unateseka, unaamuka 5h du matin, 6h du matin, wengine wanalala nyumbani kwako, watu wanalala mpaka ma 10h 11h, kisha unafariki, unaacha yote, Wale warithi wanakuja baadaye wanazirithi bila kusumbuka, bila matatizo yote. Wama yughni anhu maluhu idha tarada inna alaina lalhuda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika na ni kwetu sisi kuwabainishia uongofu. Wa inna lana lal akhirata wal ula, na hakika ni kwetu sisi, na sisi ndio tunamiliki akhera na dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatubainishia kama akhera ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile dunia ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanachoni walakini wanasema katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza wa inna lana lal akhirata wal ula, sisi ndio tunamiliki akhera na dunia. Lakini tunaona nafasi inakuwa kama ni contraire. Sisi tunaishi ya kwanza ni dunia, kisha ya pili ni akhera. Lakini hapa kwenye taratibu ya aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza na akhera, anamalizia na dunia. Kwa kuwa wanachoni wanasema kutanguliza yenye iko kwanza yenye utukufu zidi yenye haina utukufu. Dunia haina utukufu yoyote, akhera ndio ina utukufu. Na mwanadamu au Muislamu yoyote anatakikana atie kwenye akili yake kujua kama dunia haina utukufu yoyote. Utukufu yangu mimi na wewe Muislamu ni akhera. Ikiwa wewe utasikia mwisho utakuwa na utukufu yoyote ya kuingia peponi, wewe ndio mtukufu. Lakini ikiwa kama unapata hapa dunia cheo yoyote, kitu yoyote, watu wanakuona kama wewe ndio unamiliki kila kitu na utukufu, huna utukufu, hakuna utukufu yoyote ya dunia. Na ndio ilikuja Maliki Yaumi Din, Maliki Yaumi Din, yani mfalme ya siku ya mwisho. Kwa kuwa ufalme ya kweli ni ufalme ya siku ya mwisho, utukufu ya kweli ni utukufu ya siku ya mwisho. Hata Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi zake alikuwa akisema ana sayyidu waladul adam yaumul qiyama bila fakhar. Alikuwa akitumia hadithi, mimi ni sayyid, yani mimi ni bwana wa mabwana. Siku gani? Siku ya mwisho. Hakuitasema mimi ni bwana mabwana hapa duniani, lakini akasema mimi ni bwana mabwana siku ya mwisho. Na hakuna ile siku atakayekuwa na utukufu zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hapa kidogo kwa wale wa ndugu zetu wanaosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haitakikani kumsema sayyidi, Sayyidina Muhammad, Sayyidina Muhammad. Hapa ni yeye mwenyewe katika hadithi anasema ana sayyidu waladu Adam yawmul qiyama bila fakhr sallallahu alaihi wasallam. Yani hapa inajuzu, ndio kuna mahali hauwezi, kama kwenye swala kuna sehemu unaweza kuitumia ile sayyid, kuna sehemu huwezi ukaitumia. Kama kwenye swala unatakikana ulete vile vile kuja kwenye sayyid swala ukimswalia Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin, hivyo hivyo bila kutia sayyid. Hapa sehemu yake ni hapo, lakini sehemu nyingine sisi wenyewe hapa viongozi wote tunawaita masayidi, tunawaita wanani, viongozi ya kisiasa. President akija mnamuita sayyid, hakuna mtu yote anamuita hata kwa jina president, mnaongeza sayyid. Sayyid maana yake nini? Monsieur. Sasa ikiwa kama watu wa dunia tunawaita monsieur, itakuwa vipi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ndugu zangu Waislamu, wakati wetu unaisha, tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yajalna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina haqa haqa warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba waj'alna min ibadika salihin mukhlisin mukhlasin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.